Humu ndani kuna mwanamke amefungua klabu cha burudani cha usiku. Jina lake la mtaa anajulikana kama Madam. Babake alikuwa kiongozi wa kundi la wezi ambalo lilipelekea yeye kufungwa jela kwa miaka mingi. Madam ni mtoto wa pili wa mzee huyo. Babake alianza kumfunza mambo na biashara haramu tangu akiwa mtoto mdogo, takriban miaka 14 vile. Club Eden ni mahali ambapo warembo hujitokeza kuponda raha. Mle ndani wa dancers ni wa kiume, wale dancers wako vikundi viwili, amateurs na VIP. Inatokea dancer mmoja kwa jina Doc anatoka kimapenzi na mke wa landlord. Itakuwaje? Landlord ashajua mke wake anapeana tunda la Edeni kwa mmoja wa dancer, anaamua kupandisha kodi ya chumba kile. Isitoshe anashika mke wake mateka na kumforce kupigia mwanaume yule akuja kwake. Kumbe upande wa pili madamu anakuja na mikakati. Unataka kujua mikakati ni ya nini? Mikakati ilikuwa ya kutoa yule landlord uhai. Ha, atafanikiwa. Vile vile kuna mwanaume ameoa, ila ndoa yake imejengwa kwenye misingi ya biashara. Polepole anaanza kuwinda tunda la Edeni la madamu. Wanaanza kupendana. Si mapenzi ya dhati, lakini ni mapenzi ya kupimiana. Mke wake anapata habari, anaamua kuharibu biashara ya madamu. Habari zinafikia kuwa eti mke wa yule jamaa hako na mpango wa kuharibu kazi zake zote, ikiwemo kile club cha Eden. Sasa afanyeje? Series inaitwa All the Queen's Men. Hii si ya kukosa, naamini utapenda.